Anaenda kwao kamini vacation, alafu arudi. So akuwa amenilipa mshahara. Ika happen amepitia klabu akapata supervisor wa club ni muhindi mwenzake, akamwachia bahasha yangu. So walifungua ile bahasha kujua nalipangwa donga. Kila mtu kwa hiyo hoteli
So nini hamkuwa ameanza, ni vile hukuwa umeanza hiyo chuo Ndio wakaona you are an outsider.
hiyo chuo. So high chances zangu, yeah. So maybe mi ndo nimekam na hizo tabia za kuchochana na nini, unaona. So I was expelled. So hapo hivyo kwa kufika mtaani ikakuwa issue kubwa. So I had to go nijitafutie chuo.
Okay.
Nikaona juu nataka kumaliza chuo, nikaona si pale hivyo mtaani kuko na ile Gatega High School.
Katika secondary.
Yeah.
Yeah.
Nitaenda tu hapo nibonge na prince. But zile grades nilikuwa na get kwenda hapo kwa prince kuangalia, nilikuwa among the best wenye alikuwa na wao huko. So akanichukua.
We ni upgrade kwa class.
Yeah, so akanichukua, una get. So venye alinichukua, nikaenda nikaambia madhe, mi nimechukuliwa chuo ingine na hii ndio fee structure.
Yeah. Yeah. So okay. So after umalize hapo udj unajipataje?
Sasa after nimemaliza hapo,
'Cause okay, wait, before that umeshinda ukitaja Qatar, Qatar, Qatar. How did you find yourself there?
so nimemaliza high school, na kwa hiyo harakati ya high school ndio umeniita street team. Nimeenda ile story ingine ya kupika.
Oh, ile ni ilikuwaga ni program ya Get Ready kunaitwa Serious Request.
Yeah. Yeah. Si ndio tulikuwa tunaendanga sasa huko hivyo kuchukua hizo ma request nini nini.
Yeah. Yeah.
From there nikaanza hiyo story ya kupika. Then shosho comes with this idea, ni aje kuna watu wanaenda kuna watu wanapelekwa Gulf kufanya kazi za security, cleaners and what have you. Utataka? Because interview itakuwa kesho. Alipiga itakuwa kesho. Wapi? Nikaambililiwa mahali Vision Plaza, Mombasa Road. Nikaambia ndaenda. Actually ilipigangwa hiyo asubuhi hiyo simu. But I was like, there's nothing I'm doing hapa. Sis ako high school, bro ako high school, hao wote wanakula do saa hata siwezi enda kole. So nikaona wacha niende kuhustle, maybe kole itakam later on in life.
Yeah.
Mi nikaenda interview. Actually I was the youngest then kwenda hiyo interview. Na hiyo interview ya time, hiyo time si kama siku hizi venye watu wakienda hizo Gulf wanatumianga agency. Hiyo time it's the agency, then HR wa hiyo kampuni anakuja, ama HR department hiyo kampuni inakam inawafanyia orientation. Ukipita unawachia documentation zako, unaenda. That time hata hakukuwa hizi heavy fee watu wanalipanga, cause the only do nilitumianga kwa hiyo trip yote ya kwanza kwenda Qatar nilitumia 4500 ya medical peke yake.
Oh, okay.
Yeah, that's all. Kila kitu walicater for, ndege, everything, visa, kila kitu walicater for. Nikaingianga huko hivyo kazi ya security, nikakaa huko nilikaa.
Wochi.
Yeah.
Okay. Na was hiyo haikuwa ni kumaanisha hizi job, kuna job si udharau hapa Kenya because of the pay.
Yeah.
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 'Cause ungeambia msee like after chuo unataka kuwa wochi. Yeah, unaona?
Azi hata ukienda kwa huyu wochi uko hapa hivi chini saa hii umuulize hii ni kitu unaweza kuwa ukitaka kufanya, atakwambia hapana, lakini ni vile sina namna.
Yeah. Yeah.
Hii ndio namna nilipata na juu nadai hii do nikigojeanga maybe kusonga hapo mbele. So pia mimi hiyo ndio ile kitu niliona hakuna kitu nadu hii Kenya. Then hii ni opportunity nimeget ya kuniexpose huko nje mahali sijaienda, sijaikalia ndege, nalipiwa everything. So mi nikaingianga Qatar, nikakaa huko hivyo 3 years, 3 years.
So nikiwa huko after like 4 months best yangu fulani akakam. So wenye tulienda na wao hapa, ambia, mjeshi, kuna boys wangu jana hawa Nigeria amenichukua tukaenda klabu. Nikamuuliza, huko kwa Arabu kuna klabu kweli?
Mm.
Akaniambia, uko sure?
Mm.
Akaniambia, si uko shift ya asubuhi weekend Thursday, na mimi niko shift ya asubuhi saa 4 tunaenda klabu, tutakuwa tumelipa mshahara.
Yeah.
Nikamwambia sawa tunaenda. Ndio sisi tumepiga shawa nini luku bukla,
Mm. Mm.
naenda na sasa napata another life kwa ile place tukienda tulipewa threats zingine deadly.
Yeah. Mm. Zilikuwa?
Ukienda club huko hivyo hakunanga club, ukipatikana umekata maji, ukipatikana na dem.
Mm. Mm.
Sasa mimi naenda
Juu julikuwa na ku Skype call back in the day.
yeah. Sasa mimi naingia ile bukla
Alafu nilikuwa naona mko wasi wengi kwa room.
wengi kwa room na ni maboy.
Na ni maboy.
Sasa niko zile za
Mm.
huku hivi mpaka nimeanza kupata watoto.
Mm. Aya.
Ati nakatika hivi nakatika na Mfilipino mzee. Hey, where are you from? I'm from Philippines. Hey, rangi ni ile wewe susare.
Eh, eh.
Kona ba sasa hapa atakuwa
Walikuwa wanagawa
kugawa sasa hapa usingejua juu hata ningepawa.
juu ama ni ujifurahishe muachane tu hapo.
Sasa unajua then unaona hiyo time ya kwanza hata ningepata wa kunigawia ningeenda wapi?
Mm.
Ile room tuko tunaishi maboi kama 10.
Mm.
Aya,
Hakuna, yeah.
sikiza, hiyo building yote ni maboi tupu.
Mm.
Hata dem ataonekana huko hivyo akitoka utasema alikuwa wapi?
Yeah.
Una get?
Mm.
But now
So mlikuwa mnaenda kufinish off memories kwa room.
inabidi tu. So nikajuanga kumbe kuna kwa na club.
Yeah.
So ika happen promoter fulani alikuwa anaitangwa Joe Kema wakiwa na boys, but nani alikam baadaye, anaitangwa aje?
Mm.
Nikikumbuka jina yake ndakwambia, alikuwa na Stardom Entertainment. So Kema, DJ wa kwanza aliwahi leta ni Simple Simon na Full Stop kwa ile ile club tulie.
Mm. Mm. Yeah.
So the opening act alikuwa resident wa hiyo club, Muhindi kutoka Sri Lanka, alikuwa anaitangwa Hash.
Mm. Mm.
So venye alimaliza kucheza, unasikia sasa niko na interest hiyo kucheza mziki. Nikaenda nikaitanga huyo Hash kando, nikamwambia mi naitwa hivi so and so nini nini nini, naweza taka sana hii shughuli ya UDJ.
Yeah.
Tuka exchange contacts na kila mtu, nikarudi kwa klabu, yakabaki hapo akivuta fegi yake. So later on after hiyo show kukafanywa ingine ya Chris Darling, tukaenda sijui ya DJ fulani alikuwa ametolewa Dubai, but alikuwanga ni boys wa hapa hivi Buru.
Mm.
Tukiendelea hivyo after 6 months ya kujuana na ule jamaa hatujaiongea, akanipigianga simu, ni aje, naonanga ukipost vitu za reggae sana na mamziki za reggae pale hivyo nini, but niko na hii idea nataka kuanza na mabesti wangu kutoka Dubai, nanunua franchise yao inajiita Jamrock Dubai, lakini sasa hii itakuwa inajiita Jamrock Doha, na nataka ukuwe part of juu unajua reggae.
Mm. Mm.
Nikajiuliza huyu muhindi anajua hata hii santuri akiniachia saa hii hata sijui northern na southern ni kusema nini.
Yeah.
Mimi tu napenda mziki, lakini like venye nilisema kwa hii podcast, venye uliniuliza ile swali, I knew either I land on a media house as a producer, nikuwe producer wa mziki cause sikuwa na sauti ya kuimba,
Mm. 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 Yeah. Yeah. Mm.
so nilikuwa najua. Ama sasa later on after kuinteract na kina Stanova nilisema, nikajua naweza taka kufanya hii kitu.
Mm.
Sasa nimepatana na huyu muhindi, so amenipigia simu na akaniambia hiyo show tunaifanya sijui tarehe gani, na nakuweka mpaka kwa poster na ukuje ucheze mziki.
Mm.
Hiyo time hata sina laptop na naonanga hawa watu wakiwa na laptop.
Mm.
So what I did, nilienda nikanunua flash ngapi?
Mbili.
2.
Kajaza mziki zangu hapo,
DJ Flash.
mariddim zangu zote, nikaenda.
Yeah. Yeah.
So zile player walikuwa wanatumia ziko na places za kuweka flash na kuna venye unaweza zilink. So mi nilikuwa nacheza tu kienyeji.
Mm.
But ule opening at alikam alikuwa anaitangwaje? All I know, huo jamaa anakuanga UK na ako saizi anafanya kazi I think Capital FM ya UK, Capital One Extra ya UK, hiyo anafanyanga shughuli hapo.
Mm.
Alafu by that time alikuwa DJ wa Collie Buddz kutoka Bermuda. Alikuwa DJ wake wa kuenda ma festival, ma shows, nini nini nini. So jamaa akaletwa. Huyo jamaa ndo aliambianga mdosi wangu ni aje, huyu jamaa ajui kutumia hizi mashini, lakini selection yake ya mziki
Mm.
ni top notch kuliko ma DJ wengi.
Mm.
So huyu jamaa inafaa umchukue umgroom. So mdosi akaniambia ni aje, huyo Hash akaniambia, Gazaking, shift yako inakuanga aje? Nikamwambia naweza bonga na. Alafu by then mjamaa tulikuwa tumetoka na yeye Kenya anaitangwa Kibe, alikuwa akafanywa kwa supervisor, alafu akaekwa ile street nilikuwa ya hiyo security. So yeye ndio alikuwanga ana ride ile gari anakam nini.
No. Mm.
Nikaambianga Kibe ni aje, Kibe, mimi nataka kufanya uDJ na nimepata muhindi anaweza nifunza uDJ wapi huku, na ananifunza sare, lakini sasa anakuanga kazi usiku, so lazima niende kwake mchana.
Yeah. Mm. Mchana.
Suchore mpango niingie night shift. Kibe akaenda roster nini ya hiyo mwezi ingine ikitoka, kama fanya mambo zake, akanipiga night shift. Alafu alinieka kwa building ilikuwa ya maofisi, so usiku haina mtu. So nikakuwa hata nikienda kwa ule jamaa mchana, usiku naweza kuja ikifika saa 6 nilale.
Mm. Mm. Mm.
Na ile time hayuko duty ya usiku, ananichanua na mali wale wa jamaa wamefika, wale wa kucome ku supervise nani amelala nini nini, ndio nisipigwe warning letter.
Mm. Yeah.
So hivyo ndo tulisurvive na Kibe
Oh, okay.
mpaka nikamalizanga hiyo training. So jamaa akaanza sasa kuleta ma DJ international. Aliletanga DJ fulani wa Germany alikuwa anaitangwa Soul Ninja, kitu kama hiyo.
Mm.
Pia huyo nikamfanya nikakuwa opening act. Akaletanga DJ fulani siku hizi ako Dubai lakini ni wa Jamaica, anaitangwa Crown Prince.
Yeah.
Aliletanga ma DJ kadhaa, mwingine wa Egypt but siku hizi ako Dubai. Aliletanga hao ma DJ, akaletanga producer fulani na ni DJ wa Jamaica. So nikaanzanga kupatanga rapo. Siku ingine akaletanga Mr Vegas, akaletanga Davil.
Mm. Mm. It's a headliners one. Yeah, big names.
Yeah, so aya, kuna time aliletanga Akon.
Mm.
So aliletanga wajamaa wengi, lakini sasa unacheki alikuwa ameniekanga hapo, huu ndio kijana wangu, huu ndio tunafanyanga naye shughuli wapi.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa sasa alikamingi akagundua Qatar Airways pia iko na Wakenya wengi. Aya, akakama akagundua hii kazi nafanya security napatana na watu wengi, so mafootballer wa hii team nani anachezea
Mm. Nani? Mm-hmm.
Olunga.
Olunga.
By then hiyo time mpaka Oliech alikuwa Qatar, hiyo time nilikuwa Qatar, alikuwa Qatar. So au mafootballer walikuwa mamorio wetu sana. So nilikuwa nawaambia na wapimp mademo wa Qatar Airways, alafu nawapeleka wapi bukla yenye nacheza.
Mm.
So hadi ule promoter wa Kenya nikamwambia, unajua mimi ni DJ. Akaniambia hapana, sijai kuona ukicheza sijui nini, mambo mingi tu. Akaninyimanga show. So after ameona nimeanza ni kama nimeanza kuchukua mpaka mafans wake na wapelekanga ile area. Alafu sasa ule mpandre alikuwa anaendanga anachukua club uptown. Juu ile club zilikuwa nafanywa show za Kenya ni downtown ya huko.
Mm.
So ule mjamaa akaona so siku moja akiletanga Juan na Full Stop aliniekanga kama warm up DJ.
Yeah. Ah, uh-huh.
Yeah, sasa alionanga huyu kijana siwezi sasa pigana na yeye, labda nimpe kazi.
Mm.
Yeah. Ni best yangu lakini anaitangwa Joe Kiema, lakini before nipe hiyo chance ali take time, but Either way alikama akanipea hiyo chance, nikaanzanga kufanya.
Wow. Mm.
So back in 2013 nikakaa mingi vacation, kurudi tena ile kampuni nilikuwa na work nayo wakaamua kuchange contract, of which haikuwa poa na mimi.
Yeah. Juu ulikuja, nakumbuka that time ulifika, alafu you are here for a month if I'm not wrong.
Yeah. Yeah, a month. Yeah.
Na of course ukaeka dredi.
Yeah, nikeka dread.
So nakumbuka ukiniambia una fly back the following day,
Yeah.
nashangaa like, how do they accept Rastaman?
Yeah, nywele ikuwa na noma.
Hiyo side haikuwa na noma.
Ah.
So of course tumeachana na wewe, umepost, umeishia, umerudi, and then back nini, the next day nikifika tao naingia mtandao FB, naona you're coming back to Kenya na umenyoa.
Yeah. Yeah.
So me I thought shida ilikuwa ni dread. Ni kama umeambiwa, nilikuwa nafikiria ni kama umeambiwa urudi, unyoe alafu you re-enter the country.
Hapana. Hapana. Walikam na another contract of which haikuwa poa na mimi, cause tukiwa huko ile kitu ilikuwa inatupea do ni kupiga overtime.
Yeah.
Hata ukuuliza mtu yuko States wapi, overtime ndio do, cause basic salary ukaamua kusurvive nayo, labda ukuwe uko na higher ranking, unaona. Lakini hawa watu wa casuals nini nini, overtime ndio kila kitu. So once umeambiwa ati overtime watakupea fixed money, hata ufanye 20 hours utapewa 200 bob.
Yeah.
Unaona huyo jamaa atakuwa anakutumia venye anataka. So hapo hivyo ndo niliona hapana. Then nika feel this is the right moment kukam kutry kusoma kitu ingine. So when I came back nikaingia story ya IT, nikafanya diploma, nilifanya certificate, nikafanya diploma. So ile kitu sikudu, sikuendelea ati niende kufanya IT degree nini, niliachia tu hapo hivyo diploma. Juu nayo when nilirudi sasa nilichukulia sasa u DJ seriously. So nilikuwa nasoma na bado napiga hizi shughuli za u DJ tukiwa na Lighter.
Yeah.
Hapo hivyo sasa after nimerudi mara ya pili ndio tumepatana na Lighter. Tukaenda na yeye academy. Alienda academy ya Tsunami mara ya kwanza, akatoka hapo akaenda ingine ilikuwa pale vo Apple B, hapo ndo tulikuwa tunafanyia tizi. Tukaanza kupata mashow za sasa kuzunguka Kenya. Sasa tukiwa na Lighter ndo nilizunguka Kenya. Hapo ndo sasa nilijua Kenya inside out.
Yeah.
Tulienda Lodwar. Unaingia Bondo, lakini sio Bondo town. Uko ndani mashinani.
Uko ndani.
Vitu zinaitangwa disco matanga ndio mnaenda kucheza.
Oh.
Mmelipwa muende mkacheze disco matanga.
Oh, disco matanga.
Mnazunguka Bondo.
Eh.
Kuna time tuliendanga for 2 weeks straight. Bondo, Siaya, Ugenya, Homa Bay. Uko ndani mnafanya like in a week mnafanya like 4 shows. Mnaenda the next place hivyo.
Okay. Na nini, family unaanzia wapi in this period?
In this period,
When are you becoming a dad?
so unachiki nilirudi 2013, so nimekaa 2017 patana na msupa. Harakati hapo mtoi December tukiingia 2018.
Yeah.
Yeah, mtoi wa kwanza akakam 2018. Then hiyo 2018 nikakaa huku bado hustle haijajipa hii ya kucheza mziki, una get? Niko on kidogo kidogo, nimeingia ile Hot 96 ya kina Rapture, tumefanya shughuli na yeye hapo kucheza mziki kidogo kidogo. Mi na Teargas amepata QFM after sasa akina Mwafu alitoka QFM, Kajairo akaingia hapo akatuita, so tukaingianga hapo.
Okay.
Mimi hii side ingine nikaenda nikaongea na Antonio Soul, nikamwambia ni aje Anto, si Monday mnachezanga reggae mziki moja moja, sinaweza kuwa nikikaa
Yeah.
nacheza na wachezea hizi doba sasa ki DJ mix nini hivi. Akaniambia lakini hatunanga mashini. Nikamwambia tunaingianga QFM, hiyo mashini tunaweza kuwa tukitoka nayo hiyo drive show, tunaingia hii show juu hii show ni ya usi. Akakubali. So hapo hivyo ndo tulijipata tuko Q na tuko Nation.
Then kufanya hapo hivyo mwaka mmoja na kitu, saa zile tunaenda kupewa contract, wakafunga hizo radio stations, QN Nation, wakazi close down.
Oh yes. Wakakata queue.
Yeah, wakakata kiu. So
Yeah. So now na hii time, yeah.
ndio nikaingia ile kazi nilikuwa nakuambia yenye nilikuwa nalipwa 90,000 2017. So hiyo time ndio tumepatana na msupa sasa.
Oh. Okay. Oh, pale Smurf.
Sasa sasa unaona sasa niko na pake.
After Smurf kaanza kusmash.
Yes.
Yeah, okay.
So
Paki ilikam na Smurf ilikam for how long?
Smurf ilikaa so now for that period, na unajua hiyo period ndio ilikuwa re-election ya Uhuru ya 2017.
Yeah.
There was some tension. Then tukarudi back.
The historic rerun, eh?
Yeah, tukarudi.
Mm.
Kurudi nilikaa hapo hivyo until that year December, the management changed. So the new management wakakam na policy ingine ya kukata do, nalipwa do mingi, kawambia adios.
Okay.
Yeah, cause mimi ile kitu unajiambianga bargaining, no. Hauwezi nitoa. Unajua kwa hii maisha it's either you go higher
Yeah.
ama ubakie mahali huko, lakini usiende chini, cause ukienda chini ile lifestyle ulikuwa umezoea kuishi itaenda down na utaumia zaidi, na utakuwa unatumikia ule mjamaa na yeye ana make millions.
Yeah. Yeah.
So nikawambia adios, wacha mimi. So that 20, sasa tumeingia 2018. 2018 ule muhindi wangu mambo yake ikuwa imeenda poa, akarudi form, akarudi tena Qatar, akafungua klabu ilikuwa inajiita Noir. Hiyo Noir akaniambia nataka kukwanga naleta ma DJ kutoka Kenya, lakini sasa we ndio link ya, so mi ndio nawapigia simu, tuna strike deal, namwambia ananitumia do, nawalipa, wanaingia ndege, kila kitu.
Yeah.
Yaani mi ndio na facilitate kila kitu. So by the time ilikuwa inafika 2019 akaona hii hustle ni mob, akaniambia niaje Gazaking, unaweza come kuwa kuku hivi kama resident na pia ukuwe manager wa entertainment kwa hii klabu mpya nataka kufungua. Nikakaa hivi akaniuliza unaweza come na uko na a young family. Nikaangalia hivi nikasema sina hustle ya hawa watu, itabidi tu nimeingia hii ndege nimeenda.
Yeah. Yeah. Umejituma, yeah.
Mi nikaingia ndege, lakini remember pale Vosmaf unasikia all along nimekuwa nikitaja reggae sana. So nilikuwa DJ wa reggae, but pale Vosmaf nikaanza kuchezanga kila kitu hapa kule nini nini, cause sasa mi ni resident na si ati theme night zote ni reggae. So nikaanza kuchezanga kila kitu. So venye niliingia Qatar, nimepewa ile shughuli ya kuwa manager na nini, nimesema ile pesa nataka kulipwa, nikaingia ndege mi nikaenda. First of all niliendanga show, unajuanga kule hivyo Ramadhani ikifika they close down every business yoyote inahusika na pombe na nini na nini, kama hizo club zinafungwa for a whole month. So nikaitangwa the last show, tukaendanga na tear gas.
Ila kufungua.
Ile ya kufunga sasa Ramadhani.
Ah, ile, yeah.
So nikakam, so hapo hivyo ndo nilisainia contract na kila kitu. Hiyo siku nilienda. So nikirudi huku narudi kukaa one month nikijua niko na mahali naenda ku anido.
Na yeah.
Hadi nikitoka huko hivyo nilipewa upkeep ya like a month, nikam niachie wife nini, nipange mambo yangu nini kila kitu.
Oh, that's a sweet deal. Now, okay.
So
How much are we talking? Because hapa we discuss figures hapa.
figure okay, venye nilienda sasa huu mpandre akaniuliza unataka kukilipwa do ngapi?
Yeah.
Unajuanga kuna msee anaweza kakuambia kitu uanze sasa ujiite ka mkutano. Nikimwambia hii do si nitakuwa nimejifinya, nikimwambia ile do ndakuwa nimeenda juu sana.
Yeah. Unaona maybe uko worth your dough. Yeah.
Una get. So mi nikamwambia, nikakaa chini nikaona nikimwambia 2000 USD itakuwa juu sana.
'Cause nimemwambia hapa hivi Kenya nataabika, ndio kwa maana nataka hata kukamuko hivyo nitafutie mama na mtoi do nikuwe tu na income.
Yeah.
Mi nikakaa hivi nikamwambia mi nataka 1500 USD. Akaniambia, "Fine, tuma documents zako, process papers."
Mm. Damn. Okay.
I was like, "Ay, ama nimejiingiza."
Yeah.
Ba sasa deal imego through ba nikasema mashallah, wacha niende nione maybe itafika huko hivyo deal ikuwe poa waniongezee do.
Ishak. Yeah. Na salary yako like before, yes, ukiwa
Before huko, funny enough, salary yangu haikuwa imefika 300 USD.
ile time ulikuwa employed na hiyo security company in Kenyan whatever.
Haikuwa imefika cause nikupe hiyo time, wacha nikuambie, nilikuwa nalipa, haikuwa so, ilikuwa around 80 70.
Hiyo time tuseme nini ilikuwaga so, si ndio? Yeah. Oh, dollar.
Yeah.
Damn.
By then nilikuwa nalipwa basic salary ya 700 QR na napewa food allowance ya 200 QR, so uki plus hiyo do ni 900. So upige overtime tulikuwa tunawacalculatia na masaa, unapiga like 150 hours, unawacalculatia na 5 bob, inakuja kitu 450. Yeah, ikikam 450 ukiadd pale hivyo inakuja 1300 hapo ama 1350. Hiyo ndio ile do unalipwa. Hiyo do ilikuwa inakaa mingi around 29,000. Unaona, si hata ilikuwa imefika,
Yeah. Hizo jo kaa nishai kuomba kitu.
haikuwa imefika hiyo do. Ndio kwa maana
Eh. Hawa watu wa Qatar, by the way, there's a rule.
every time nasikianga watu wakiambia wasee, "Ah, ule jamaa alikuja hakuwa na kitu."
Mm. Mm.
Mzee, huo jamaa ako hiyo Qatar, ako hiyo Gulf, wacha tuite Gulf. Huo jamaa ana 30,000 kama msee anafanya bank hapa. Ile privilege ako nayo ni maybe anapikiwa kutoka job, anadropiwa kutoka job. Hiyo ndo ile privilege, so atumii do ku commute na amepewa accommodation, una get?
Mm. So ukitoa mahitaji unabaki na around. Mm. Mm.
So unapata huo msee maybe ako na familia huku, anaitumia upkeep ya hiyo mwezi.
Mm.
Bado kwa hiyo do ndio ya save, kwa hiyo do ndio abakie na do ingine akiwa kule.
Mm.
Unapata huo mjamaa analipwa 30,000, atumie mama maybe 10 bob, abakie na 10 bob, atume kwao, atumie best yake thao nani hivi.
Mm. Mm.
Then akikam huku amesave, seme amekaa 2 years, amekuwa akisave maybe 10,000 per year, per month.
Yeah.
In 10 months amesave, so unaona in 2 years ako na 200K.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Huo mjamaa unataka akam huku abuild mansion instant 200K, we mwenyewe hata ukapewa hapa hivi Kenya miezi 2 yaibaki juu.
Mm. Yeah. I think ndio maana. Yeah.
Kama unaishi nyumba ya 20,000, miezi 10 ni hiyo do, unaget?
Mm. Mm. Mm.
Huo mjamaa unataka kama jenge sijui afanye, awezi pale hivyo tu ni mahali yuko for now, aombi.
Yeah, apige sherehe. Mm. Aombi. Mm.
So msikonge mnadharau hawa jamaa, wanakuanga wamejituma vibaya, na kwanza wanakuanga wakiwork in very harsh conditions.
Yeah.
Mzee, mi the first time nililand Qatar hivi, mimi nilipigwa na humidity na ni usiku.
Mm.
Nikauliza kwani nimekuja mahali kuna washwa moto nje usiku, kuko na giza venye unatokanga na hood, mzee, una sweat cause unasikia humidity yenye iko nje ni 30 degrees, yani ile joto inawakanga Nairobi, mnatoa karibu mtembee uchi.
Yeah. Mm. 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 Hiyo ndio, hiyo ni usiku sasa, yeah.
Hiyo sasa, hiyo ni usiku.
Mm.
Mchana naambia ule mjamaa ni security, amewekwa kupakisha magari zinaingia kwa mall na ako nje.
Mm. Mm.
Huo jamaa ako hapo hivyo for 12 hours, maybe wana rotate na mjamaa mwingine yuko ndani. Wewe unakaa hapa hivi 1 hour, unaingia ndani, huyo mwingine anatoka.
Mm. Mm.
So mjamaa in 6 hours atakuwa pale hivyo nje kwa hiyo harsh condition. Saa hizo jua imewaka 42 degrees.
Mm. Yeah.
Hebu niambie, huo mjamaa saa hizo amefunga mpaka tai, afai kutoa tai nini, amevaa long sleeve.
Ah, lazima unyonge. Eh.
Hebu niambie, huo jamaa ana sweat aje?
Okay.
By the time huo jamaa anafika mpaka kwa hao, amechoka juu ya kusimama, juu ya kuchomwa na ile jua, analipwa peanuts, Na bado wewe hapa hivi Kenya unamdharau ule jamaa ananga kitu.
Mm. Yeah. Mm.
Ameenda hizo maeria lakini anakujanga bila do.
Hata siku hizi tunakuanga na rule. Jamaa kama mnafikiria kama unajua jamaa ametoka Gulf, hata tuitishangi black tax. Tunachanga tu ni kama nini, ni kama mjeshi vile wastate waambiwe thank you for your service.
Yeah.
Na ukimuona place unaambia tu mbili, unawambia tu we cool off bana, cool off, cool off, cool off, cool off.
Yeah. Yeah. Yeah, inakuanga hivyo.
Yes, so ni kama zile za stato, ukiona nini mjamaa ametoka Gulf nawambia thank you for your service man.
Yeah, chorea mzee. Yeah.
Umekapitia man. That was war, that was war.
Yeah. Boss, mi hata mahali kama kuna time nilifurahianga kwenda Qatar ni this other job hii sasa ya kukuwa manager wa entertainment na stroke, inaitwaje, kukuwa manager wa entertainment na stroke kuwa resident DJ.
Yeah, yes. Mm, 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 mm.
Nilienjoy Qatar cause then nilikuwa naingia kazi saa 2 natoka saa 8.
Yeah.
Hiyo masaa ingine yote niko free, very free, hakuna kitu nilikuwa na do hiyo ingine yote, na unasikia ile do nalipwa.
Mm. Yeah, juu hiyo time Mm,
One day kuna time mdosi alikuwa na travel, anaenda kwao kamini vacation, alafu arudi, so akuwa amenilipa mshahara.
mm, mm.
Ika happen amepitia klabu akapata supervisor wa club ni muhindi mwenzake, akamwachia bahasha yangu. So walifungua ile bahasha kujua nalipangwa donga. Kila mtu kwa hiyo hoteli alistuka cause nilikuwa nalipwa more than mpaka manager wa bar.
Hey. Na so iliendaje nini coming back here?
So
Ulikafunga kutosha ama?
sikukafunga kutosha.
Mm, mm,
So this is what happened. Ramadhani ikakaribia, nikakam like vacation.
mm,
Kuingia Kenya, niliingia Kenya on the 15th of March 2020. On the 18th, Harambee House, the big announcement, COVID-1 lands.
mm, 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 mm. Lockdown.
So lockdown came.
Mm,
Then lockdown, unajua hiyo time Qatar iko helter skelter na story ya World Cup.
mm,
So we Qatar ili take their sweetest time and the longest time to open it up.
mm. Oh, wa deal kwanza na pia hii okay.
Na COVID wali take time. So unaona mdosi alikuwa analipa rent, alikuwa anafanya nini, anafanya nini, so he had to do away with the club and everything.
Mm,
Akarudi kwao. Hiyo time ya COVID alirudingi kwao, akaanzishanga biz fulani haikudu poa, akaget best yake alikuwa Australia.
mm,
Hata najua nani ataona hii clip, anaitwa DJ Yamo ako Australia, nini, Adelaide.
mm,
Tulikuwa tuna work closely na yeye mpaka tukafungua kampuni ikakuwa registered, ilikuwa na jina ya Jamrock Adelaide.
mm, mm.
So hata mi ndo nilikuwa na run social media nikiwa hapa hivi Kenya.
Yeah.
So tulikuwa tunataka kucheki, but sasa COVID kule ilikuwa inafunguliwa leo, after 2 weeks inafungwa.
Nafungwa tena.
So mahali tulienda kuget visas, tunataka kutravel, lockdown, visa ikapita.
Yeah. Mm,
So we thought Australia would work, but COVID iliharibu kila kitu. So nani, mdosi resources zake zikakuwa exhausted, so hakuwa na a choice than kurudi kwao.
mm,
So hata ile kitu imefanya arudi Qatar ni World Cup, cause alipewa kufunga sound kwa hizi zinaitangwa spectator ama fan zones.
mm. Okay. Oh yeah, hizo fan zones, yes, yeah.
Alipewa fan zones kama 5 kufunga hewa.
Mm. Hizo tu football village, eh? Yeah.
So alipewa hizo 5 na gava kuzifunga hewa, lighting, stage, nini.
Mm.
So hapo hivyo ndio ameanza kuregain pole pole. So hopefully na hope regain, tuone kama tunaweza fufua Jamrock Doha tena na tuanze kufanya vitu venye tulikuwa tunazirun, cause we are the only company that used to run kulete DJs from all over and artists from all over And ukiingia club you are paying no cent.
Mm. Yeah. Okay.
And we were still making our own money.
Oh.
Yeah.
Yeah. That was a sweet deal. Well, let's hope kuta nini.
Yeah, let's hope. Yeah, unajua
So tukingoja nini? Tukingoja deal ya Doha, what are you doing currently? Because lazima familia ikule.
currently niko, yeah, two kids.
You have two kids now?
Huyu mwingine alikuja na COVID.
Lockdown.
Yeah, lockdown. So lockdown sessions zilikuwa tulizi have.
Ulikuwa una hold mtu down.
Yeah.
Okay.
So right now niko pale hivyo Nation Media Group, tunang'ang'ana hapo pole pole, na pia klabu naendanga nikiget hizo gigs.
Yeah.
Pia niko na event company inajiita Real Sounds Events.
Realest.
Yeah, Sounds Events. Hapo hivyo tuna offer sound na DJ services.
Okay.
Pia tuko na tents, chairs. Hata kuna jua, najua hapa hivi kuna watu wengi wa state huwa wana watch.
Yeah.
Kuna best yangu anafanyanga tracking, anaitangwa nani? Karanja. Yeah, best yangu anafanyanga hizo tracking.
Yeah.
Huwa nilimfanyianga, alikuwa huku hivi Kenya.
Yeah.
So one day aka contact wase, wakamlet down, akapewa namba yangu, nikamfanyianga kazi fiti. Kutoka hapo tumekuwa anaulizangwa na ile birthday ya mtoi wako nani walikupelekea sound? Anasemanga mimi nikienda. So napatanga hizo referrals kutoka hiyo shughuli moja ya Karanja.
Referrals.
Though ni msee wa Arsenal hapo hivyo Tundua, hatupatani na yeye.
Yeah.
So Karanja huwa ananipatianga hizo referrals. Pia huwa tunafanyanga hizo ma birthday parties, baby showers, graduation parties, tunaofanga hizo sounds, tents, nini.
Yeah.
Na pia on the side, do kidogo yenye nilikuwa nayo nafanya ukulima.
Okay.
Yeah.
Unalima nini?
Last year nilifanya watermelon.
So that hiyo ni large scale, eh?
Yeah, large scale. Nilifanya watermelon like 3 acres hizo side za huko Ukambani. Then hii mwaka after watermelon around November, around December ikianza, nikafanya nyanya. But imeni disappoint kidogo cause hii mvua ilinyesha ilikam, nilikuwa karibu kuzitoa.
Nyanya zimekunyanyasa.
Yes, imeninyanyasa but hatuja kufa moyo, tunagojea tuone venye hii weather itatupeleka the next 2 months. We try and start all over again. Yeah.
So ni nini, ni kutry tu. Ni kutry tu.
Yeah, unajua mi nasemanga lazima ujitume cause kwetu hatukupata kitu.
Yeah.
Yeah, na sasa ukikaa utegemee mzazi na yeye pia anajipigania, utaumia na watu wako wataumia.
True.
So na kutoa nguo ni kuoga mzee.
Yeah.
Yeah, so tunaamua yani that's a Kikuyu phrase.
Kuruta nguo ni gwĩthamba. That's a Kikuyu
So hizo ndio zile vitu unafanyanga saa zile unioni kwa mziki, ni kwa hiyo side ingine.
Yeah. Okay.
Yeah.
Buda, tumeshukuru sana.
Shukran.
Nimeshukuru. Najua nilikuhit up last week.
Yeah.
Na shukran mazee, like you're my first guest.
Yeah.
Siwezi, of course tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukihold down a Rapture.
Yeah.
But sasa unajua huyu ni msee mwenye nimezoeana na yeye, so but for this podcasting, you're my first ever guest.
True.
Na thank you for kwa kuspare time yako. Good luck na whatever you're doing, agribusiness, events.
Yeah. True.
Yeah, I think tutaomoka tu.
Funny enough, nilikuwa nashinda nikiambia manager wangu, hii iko nini unapenda kuwatch?
Yeah. Yeah.
Unajua mi nakuanga na link direct ya kwenda hapo, lakini sina kitu ya maana naenda kuuza hapo for now, una get?
Yeah.
So ile time ulini hit up nikasema Nye, Ian ni boys wangu.
Yeah. Mm.
Itabidi hata kama sina kitu ya maana na kamkuza hapo. Unajua saa zingine naonanga wasanii wengine wakikama hapo hivyo wanakuja kuuza mziki mpya ametoa, either video, either upcoming event ako nayo, either kuna kitu major anadu, unaona.
Mm. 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 Yeah. Mm. Yeah.
So mi nilikuwa nashangaa mi nakamkuuza nini? Nakuja kuuza agenda gani? Unajua lazima ukienda mahali ukuwe na agenda ya kuuza.
No, it's no, you umekapitia. Na as well we have these conversations ndio maybe there's someone else going through a similar
Yeah. True. True. Na mwingine asione ati Gaza King anakuanga ame make it.
yeah, na maybe
Hata mimi nataka kukua Gaza zi, haijakuwa easy.
yeah. Mm, mm, mm,
Msee amesikia nimewahi pika.
mm. Yeah, we have come, yeah, ukiona vimelea vimeundwa.
Unaona? Nimefanya hiyo shughuli ya street team. Tulikuwa tunachanga akina Ian kwa ofe kama mabosi. Si ndio tunakuja na makaratasi tunaonesha ati umeandika ngapi.
Zizi jo.
Saa zingine wanatufuata nyuma, ile mta ulitumwa akukose, upati kati yako.
Eh, pia si tulikuwa tunafuata orders. But
Unaona, upati kati yako, but either way ilitumold to the people we are right now.
yeah.
Yeah.
Because hata sikukuuliza like fatherhood, like cause si tulikuwa unajituma sana, na do you think fatherhood ilifanya ujitume zaidi ama ilipata tu kijana anajituma?
Yes, ilipata kijana anajituma, that's one.
Mm, mm,
Two, unajuanga kitambo like hiyo time ya Smurf, isipokuwa kiti nilinunuanga na nimeichange juzi, sidhani kuna kitu ingine niliwahi buy ingine hiyo do.
mm, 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 mm.
Unasikia ilikuwa 90,000 per month, na nikilipa ule kijana nabaki na 60,000, na I think simu nilibuy alafu ikahepanga.
Oh, okay. Mm.
Ilikuwa J3, ingine ilikuwa sherehe, una get.
Ingine tu ni sherehe. Mm,
But either way,
mm,
na unaona saizi like nilikushow hapo hivyo awali, saizi nikiget do yangu hata nilipwe saa 8 usiku, nakaanga kwa gari yangu ndani, naanza kupanga mambo ya hiyo do.
mm. Yeah. Yeah, unapanga ka budget.
Ka budget. Hii do ni 20,000.
Yeah.
So ya hao,
Mm.
nimelipa like nishalipa hao tuseme, lakini nasema sijui hiyo gig ingine itatoka wapi.
Mm. Itakaa mwana. Mm.
Wacha nichukue 5K niweke hiyo ni ya hao, nichukue hii 5K ingine nitumie mama.
Mm. Yeah.
Hii thao mbili kuna msee wangu wa luku sikuwa nimemlipa.
Mm.
Usidhani hata hizi nguo ati tunavaa, zingine tunachukuanga kwa msee alafu tunamlipa baadaye, unaona?
Watu wananijua.
Unaona?
You guys know me.
Yeah. So rap hapa hivi nje ndio hivyo.
Yeah.
Hata usione ati hawa jamaa wanapandisha hizi mahao, wamechukua maloan, wanabaki huku hivi waking'ang'ana na bank after mmeingia kwa hizo hao.
Yeah. Mm. Mm.
So akipata ati ile rent unamlipa, mbona anakukimbiza? Anakukimbiza juu yeye anakimbizwa na bank.
Yeah. Yeah.
So usipolipa on time na hii side ingine interest yake inaendelea kukua more.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
So unapata instead ya hiyo interest ikuwe more, acha nikimbize huyo mjamaa nipe do. So the same way, so hiyo do unaipanga hivyo.
Mm.
Alafu when you are in fatherhood unajua kuprioritize vitu.
Mm. Yeah.
Kuna vitu huwezi do saizi.
Semanga hizi ni hizi zingine ni mishene.
Ian, saizi huwezi do na kwako token inalia t t t juu iko 5.
Mm. Mm.
Lazima ujue mahali hiyo thao itatoka, uweke hizo token zipande juu.
Yeah, it's a constant reminder. Yeah. Yeah.
Hakuna venye utakuwa kwa hao next kwa neighbor kuko na light, mtu yeye kama anakuuliza mbona kwetu stima haiwaki, cause yeye hajui token zimeisha, una get.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Tunamuonesha ni stima zimepotea, lakini umjibu ile swali mbona huko kuko nazo huku hakuna, unaona?
Mm. Yeah. Yeah. Mm. So nani, vile nimesema shukran sana. Hii imekuwa real, at least watu wameanza wameget to understand the club scene,
Nimeshukuru pia. Yeah.
the structure itself.
True.
And I hope more opportunities zita open up for you.
Yeah, hopefully.
Pia nini, shout out to your sis, nini ni Janet akiwa ni mtaa gani?
Anakuwa Kansas.
Kansas. Your bro Eddie akiwa
Chief, anakuanga Atlanta, Georgia. Ni Atlanta ATL, kwa Atlanta.
ATL. Oh, Mofa alikuwaga ATL.
Anakuanga Atlanta, but sasa siku hizi Ananga specific home.
Okay. No. Hana address, unachanga address.
Ana, he doesn't have an address right now because he's making bucks out of the trucks, man.
So yeah, okay.
So anashindanga kwa road. Mimi mostly actually aje nipigianga ati ako mahali sherehe, anakuanga tu kwa road.
Unasikianga hao watu wa truck unasikia
Anashindanga kwa road na ma headphones zingine anavaanga ameshikanisha, unaweza dhani ni pilot.
yeah. So okay. So shukran sana.
Shukran.
Hiyo imekuwa ni episode 315. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 315 tukisema iko nini.
Iko nini.